Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka 2026. Baba yetu anajali. Hii ni Januari 2026. Tunapojifunza mada kuu isemayo wana na binti za Mungu. Leo tutaenda kuliangazia somo la Januari 4, somo linalosema Mungu yu karibu na wote wamwitao. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu, hata milele. Amina. Januari 4, 2026, mada ikisema Mungu yu karibu na wote wamwitao. Zaburi ya 145 aya 18 ndiyo fungu elekezi linalosema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Mungu anapendezwa pale tunapokuwa tumekaza nyuso zetu kumwelekea yeye, jua la haki. Tunapokuwa taabuni na kuzongwa na wasiwasi, Bwana yu karibu na anatusihi tumtwishe yeye fadhaa zetu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Anawajia watoto wake wakati wa mateso yao. Katika wakati wa hatari, yeye ni kimbilio lao. Katika huzuni huwapatia furaha na faraja. Je, tumkimbie mkombozi wetu aliye chemchemi ya maji ya uzima, wakajichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuteka maji? Hatari inapotusogelea, je, tunahitaji msaada kwa walio dhaifu kama sisi? Au tutamkimbilia yeye mwenye uweza ili kutuokoa? Mikono yake imefunguliwa wazi na anatamka mwaliko maridhawa: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sio udhihirisho wa enzi yake kuu na ya kutisha na uweza wake usio na kifani ambavyo vitatufanya tusiwe na udhuru ikiwa tutakataa kumpatia upendo na utii wetu. Ni upendo, huruma, uvumilivu na ustahimilivu aliyouonesha ambao utashuhudia dhidi ya wale ambao hawampatii huduma ya hiari ya maisha yao. Wale wanaomgeukia Mungu kwa moyo, nafsi na akili watapata ulinzi mtulivu ndani yake. Anajua kile tunachokihitaji, kile tunachoweza kukistahimili, na atatupatia neema ili tuweze kustahimili kila jaribu na jaribio ambalo ataliruhusu kutujia. Ombi langu la daima ni kumkaribia Mungu zaidi. Kila kinachohitajika kimetolewa ili kukidhi mahitaji ya kiroho na ya kimaadili. Nuru na umilele vimewekwa wazi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alisema kwamba ametufungulia mlango mbele yetu na hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Mlango wazi uko mbele yetu, na kwa kupitia neema ya Yesu Miale ya nuru ya rehema inatiririka kutoka kwenye malango yaliyo wazi. Hii ni Januari 4 mwaka wa 2026. Tukijifunza mada isemayo Mungu yu karibu na wote wamwitao. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupita katika kituo hiki cha The Gospel Media, nikualike usiache kusubscribe ili uweze kupata masomo haya kila siku. Lakini pia shiriki na wengine jumbe hizi za matumaini. Usisahau kulike na kucomment. Mungu atubariki sote.
Mchana hauishi
Mjini mzuri,
mji hautapita
na hapana giza.
Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Milangoni ya lulu, mjini mzuri, dhahabu njia zake, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Milango haifungwi mjini mzuri, mtoni wa uzima,
Na hapana giza.
Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Hawahitaji jua mjini mzuri,
Mwana kondoo nuru, na hapana giza.
Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza.